Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki, na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo tutaenda kujifundisha namna ya kupika mitai kwa njia rahisi sana. Natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu. Na mahitaji yetu leo ni unga wa ngano na nimetumia vikombe viwili. Na hayo ni maziwa ya unga, nimetumia robo kikombe lakini sio lazima. Unaweza kuweka maziwa ya maji badala yake pia. Na kama uko na nazi ya unga pia unaweza kuweka. Tukaweka na iliki, hiyo iliki nimebonda bonda na sukari, ndio maana mmeiona hivyo. Nimeweka kijiko cha chai na hiyo ni hamira ambayo nimeweka hiyo sachet moja. Ni sawasawa kama na kijiko kimoja kikubwa. Utachanganya vizuri. Hayo ni mafuta ya uto, nimeweka vijiko viwili vikubwa. Alafu pia unaweza kutumia ghee ama unaweza kutumia ni samli ama Blue Band, kile ambacho unapata kwa urahisi. Weka sukari vijiko viwili vikubwa, na kama haupendi sukari nyingi kwa ndani utaweka moja, kama haupendi kabisa usiweke. Utachanganya kila kitu kwa pamoja. Na pia utahitaji chumvi, nimeweka pinch of it, ni kidogo sana kwa sababu ya ladha. Pia kama haupendi usiweke. Utachanganya tena vizuri, alafu sasa ndio tutaanza kwa kukanda unga wetu. Na hayo maji hapo kando nimetumia maji ya vuguvugu, yani yasiwe baridi sana na yasiwe moto. Changanya kila kitu huku ukianza kukanda, na hakikisha wakati unakanda usiweke maji mingi, manake haufai kupata maji mingi sana na haufai kuwa mgumu, unafaa uwe mlaini kama mnavyoona huo wangu hapo. Nitakanda kanda tena kiasi. Bado pia nitaendelea kukanda, nitaweka maji ndani kama ndani kwa mkavu ili uweze kulainika. Pia nitafanya hivyo. Unga wetu uko tayari sasa, tunasukuma lile donge letu tuweze kukata size zetu tunazopenda ama shape yetu tunayoipenda ama ninayoipenda. Kwa mimi nitatumia hii shape ya mraba na mtaiona hapo. Na pia kiupande wa donge nimeona nilifanye moja, ningefanya mawili zingekuwa ndogo sana. Lakini kama wewe mwenyewe unaonelea ndogo zitakufaa, basi hili donge la unga vikombe viwili utaligawanya mara mbili na utapata mitai yako ya kunywa asubuhi na usiku na mchana. Yaani utapata mingi. Uzuri wa mitai mashallah inabariki sana. Na hakikisha wakati wa kusukuma usisukume yani ikawa laini, yani ikawa nyepesi sana, inafaa ikuwe nzito. Nitaonesha vile namaanisha. Yani usisukume mpaka mwisho, yani sukuma tu round kiasi ikuwe ina nyama nyama. Hiyo mitai yako ndio itakuwa na nyama. Na ukisukuma sana mitai yako itakuwa papuri na hiyo haitakuwa na hamu wala tamu, haivutii kwa lugha nyingine. Na pia ni bora naweza kuadvise mtu yoyote kama anafanya mitai, wakati wa kukata awe makini sana, manake unaweza sema unakata ndogo, baadaye ikifura inakuwa kubwa. Kama mimi nilivyofanya hapa, niliona ni ndogo, lakini baadaye nikaona imekuwa zaidi. Kwingine nilikuwa sawa, kwingine niliteleza. Kwa hivyo wakati wa kukata kuwa makini sana. Kama mnavyoona hizo ni kubwa, si kama hizo zingine. Na mashallah mitai kama hii huwa yani ni mizuri sana, huwa ni mitamu. Na sana sana mimi naipenda wakati wa asubuhi ama jioni, namaanisha alasiri, upate na kahawa yako pale basi. Utachukua mitai yako uliyoikatakata, Uipange vizuri kwenye sahani yako, kwenye sinia, kwenye chombo chochote, muhimu iwe mbali mbali, isishikane. Tunafanya hivi kwa sababu tunafaa tuiweke mwanzo ifure ndio tuweze kuchoma. Kama una swali lolote unaweza kuniuliza hapo chini kwenye comment section na nitakujibu kulingana na ujuzi wangu. Sasa baada ya kufanya hivyo, tutafinika mitai yetu ili iweze kufura. Utafinika takriban dakika 20 ama 30, inategemea na hamira yako. Sasa tutaanza kuchoma, na hakikisha wakati unachoma unakuwa makini sana, moto usiwe mkali sana na usiwe mdogo sana, uwe wa katikati ama wa wastani kama sijakosea. Na unahakikisha unaziweka rangi moja, usiziweke nyeusi sana, hazitapendeza. Zinafaa zikuwe na rangi ya mvuto fulani, yani ukiziangalia vile, yani ukila moja inabidi ule ya pili, ya tatu na ya nne, hivyo ndo namaanisha. Lakini ukila moja ikiwa dark ama nyeusi haipendezi. Lakini kila mtu ana choice yake, ana uamuzi wake. Natumai pia mmeona hapo zimefura kabla niweke kwenye karai langu. Sasa hakikisha unaanza kugeuza upande mmoja kwa sababu ule upande mwingine umeshaiva na rangi yetu imeshakuwa nzuri. Na pia msisahau kuhusu mambo ya moto kuwa mkali, maanake ukiwa mkali zitatoka mbichi zote, itakuwa hazijaiva, na sisi tunataka ziive ndio tuzile kwa wingi. Rangi inapendeza mashallah, inavutia. Ukiona zipo tayari unazitoa. Hakikisha kwenye unaweka mahali mafuta yanaweza kunyonyeka, kama unaweza kuweka kwa karatasi ama lile dude la tundu tundu ambalo watu wanaekea viazi. Natumai mmenielewa kile namaanisha. Hizo zangu ziko tayari kwa kutolewa kwa mafuta. Utaziweka kando hadi zipoe, alafu ndio utaweka kwa sukari kama ninavyofanya hapa. Mimi huwa zangu naziweka kando zipoe ndio niweze kuweka kwa shira, manake nikiweka hapo hapo huwa naona zinapasuka. Kwa upande wa shira nimetumia kikombe kimoja cha sukari na nimetumia sukari ya kawaida. Kama una nyeupe ni bora zaidi, manake huwa zinapendeza. Nikatumia maji nusu kikombe, alafu sikuweka iliki kwa sababu zina iliki ya kutosha, lakini kama unaona iliki imepungua kwa upande huo wa mitai unaweza kuongezea hapa. Utawacha sukari yako iive hadi ifanye mapovu mapovu kama mnavyoona hapo, na iwe inanata. Ikiwa inanata basi utajua kila kitu tayari ama iko sawa. Na pia usiweke moto mkali sana. Ukiona inanata vizuri, utaanza kuweka mitai yako. Wakati unaweka mitai, hakikisha umepunguza kabisa jiko lako. Tutaweka mitai yetu kama mnavyoona. Tutaanza kuchapachapa ama kurusharusha hivyo, na mitai yetu iko tayari. Natumai mmeipenda hii video ama hii recipe na mtaijaribu. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Thank you so much.